Na tuzungumzie sasa kwa ujumla ligi yetu. Umekuwa kwenye ligi, unavyosikia wachezaji wanatakiwa kwa fedha nyingi, unavyosikia usajili mbalimbali za kimataifa, tuzungumzie kwenye ligi. Nyinyi kama walimu mnaizungumziaje ligi kwa ujumla mpaka sasa hivi ilipo?
Nianze kwenye pesa. Ni nyakati, it's time. It's time ya wao it's worldwide. Na football inabadilika, watu wanasajiliwa kwa pesa nyingi sana. Na mtu kama kweli ameonyesha kupata quality players sio kitu kidogo. Hata sisi huku pia tunakutana na hizo changamoto. Mchezaji mzuri kumpata ni hela nyingi sana. Na tayari mchezaji kama yupo kwenye kilele chake, kwenye climax yake, ni lazima pesa itoke nyingi. Kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Hatutamuuliza baadaye, okay, una makombe, lakini tukikuona kuja kutupiga vibomu mwanangu, tunaona imeisha. Jamaa alikuwa na ubonda huyu. Lakini maisha hana. So ni nyakati, kwa hiyo lazima pesa itumike sana, na ni wana uwezo, wachezaji ni wazuri. Na hata nao nashukuru Mungu, sio sisi ambao ni fitness coach ambao tunapata hela nyingi, no us, lakini ma head coach nao najua na sisi tutafika, they get money now. Hata kama makocha wa ndani pia nao wanapata pesa ambayo kidogo hata unaweza kusema okay, huyu kocha sio kama zamani eti kocha wa ndani analipwa milioni 2 3, na sasa hizi Mungu amewajalia wanafika 7, 8, 10. Kocha wa ndani kulipwa milioni 7, 10 bro per month, hiyo ni hatua. Sasa kama kocha analipwa hivyo, hao players watakuwa wanalipwaje? So it's normal. Na tukirudi kwenye ligi ya ndani ya kwetu inakuwa sana. Siku hizi mpaka zamani tulikuwa wachezaji wetu wa ndani ndio wanatamani kwenda Kongo, tamani kwenda hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini sasa hivi wachezaji wa Afrika Mashariki na Kati wanatamani kuja kwetu. Sasa hizi timu zetu zinaweza kiasi kujitutumua, kuna baadhi ya timu kubwa kushindana nazo kusajili mchezaji na wakampata huyo mchezaji. Na pia napenda huu ushindani ambao uko ndani sasa, ambao mtu fulani na mtu fulani wanatunishana misuli kumpata mchezaji mzuri. Kwanza hiyo inaongeza value ya mchezaji, sio nyinyi tu, hata watu wa nje. Maana yake kama nyinyi tu mnamgombania mchezaji fulani na ni hela nyingi, sio mtu wa nje akitaka kuja, maana yake anapiga mahesabu, lazima ile hela hiyo ambayo nyinyi mnaitoa iwe double. Kama mchezaji nyinyi wenyewe mnamgombania kwa milioni 400, maana yake akija lazima awe na 800 kwa sababu anatoka nje. Na mshahara wa mchezaji kama analipwa milioni 10, maana yake atamlipa milioni 20. So hiyo value ya mchezaji sisi wenyewe ndani kwanza tunaipush kuja juu, hata watu wa nje pia wataogopa. Kwa hiyo lakini nyinyi mkimuunderrate mchezaji, hata watu wa nje wakija, hata kama ni mchezaji mzuri, wataweka kwenye average money.
Labda tuzungumzie, wewe ni unasafiri sana, leo upo huku, leo upo huku, labda kwenye familia sasa, labda mke kwa upande wako inakuwaje? Hamna vile leo unasafiri huku au uko nyumbani, kwa namna moja nyingine hii changamoto unaiepuka vipi?
Unajua ukiweka sana hivyo vitu kichwani, you can go through. Yaani huwezi kufanikiwa, especially kwenye kazi. Ukisema ufocus na hivyo vitu, huwezi kutoboa bro. So okay, kama yuko hapo na hujaiona, sio tatizo. Tukisema tuviweke hivi, na sisi tunasafiri sana, yani miezi 5 out of family, kila siku na travel tu hivyo tu kwenye simu, kwema mzima mzima. Ukisema ufikiria unaweza ukapiga simu afa akapokea ukahisi oya, kwa hiyo haiko home, si ndio? So hivyo ni vitu vya kawaida, ikitokea hakutokea basi ni nyakati tu imefika.
Na labda tuzungumzie pia kuhusiana na swala la ratiba ya ligi. Je, nyinyi kama watu wa fitness inawafavor kwa wachezaji? Na je, tuzungumzie masuala ya kusafiri. Mnasafiri kwa muda mrefu sana hasa kutumia gari, kwenye masuala ya injuries na wachezaji kuchoka kwenye mechi, hili unalizungumziaje?
Mi sio muumini sana wa kuliliaga sana schedule. Sio muumini. Kama ulisit darasani clearly, ulisit darasani vizuri. Kwa sababu mimi ukifuatilia timu nyingi, hakuna timu ambayo ilishai kucheza leo kesho kacheza mechi. Sijaiona, sijaona hiyo mechi. Na au mkacheza leo mimi sijaona, sijui. Mtu aniletee uthibitisho, sijui. Sijaona mtu ambaye anakaa 2 days anacheza. Au mtu ambaye kwenye ligi yetu siku zikiwa chache ni siku tatu. Tatu. Kwa hiyo ile mchezaji Akifanya high intensity anahitajika apumzike masaa 48 mpaka 72, yani ni siku 2 mpaka 3 ndio akutane na intensity nyingine. Wanaopanga ligi wanajua na wanapanga hiyo. Changamoto ni kuhusu tu transportations, usafiri, hiyo ndio changamoto. Light kama tungekuwa kuna train labda za umeme zishaanza kufanya kazi, unajua nikitoka Kagera ninatumia masaa 4 au 3 kufika Dodoma, tusingelalamika na hisi. Na tungekuwa tunakuja hapa siku moja kabla ya mechi, na ni jambo la kawaida tu, na wala tusingeongea sana. Au kama club zetu zingekuwa zina uwezo wa kufacilitate ndege, na hisi watu wasingekuwa nalalamika hizi. Ni kwa sababu tu jiografia yetu za kinchi ziko vibaya, ndio maana hiyo changamoto inakuwa inaonekana. Kwa hiyo lakini ndio sehemu ambako sisi tunapaswa tuonyeshe uwezo wetu sasa as a fitness coach. Tusipende kufanya kwenye mazingira ambayo ni mepesi. No, tunataka tuone sasa ulikuwa darasani, so umesoma, so una uwezo wa kufanya kazi, wewe si expert. So show us, ukikutana na hizi challenge nini unafanya? Unazi overcome vipi? It's you. Tuonyeshe sasa kama kweli una uwezo, tunaweza tukakupush kufika sehemu nyingine. Lakini ukianza kutafuta excuse kwamba okay, ligi ni ngumu, siku ni tatu, sawa, ndio umepata hizo siku tatu. Kwa hiyo ni nini unafanya kwenye hizo siku tatu?
Na labda kwa wale vijana ambao wanatamani siku moja kuwa kwenye fitness kama wewe, na hawajui wanaanzia wapi, wanaishia wapi na nini wafanye labda.
Kwa nini watamani? Kama unakumbuka nilianza kusema jitafute bwana, usitamani. Watu wengi tunakosea, tunafanya vitu tunavyovipenda, sio unachoweza. That is different. Fanya unachoweza, usifanye unachokipenda. Unajua kuna utofauti wa hobby and talent. Ukisema unatamani au unapenda, hiyo ni hobby, it's not talent. Lakini ukisema talent, maana yake ni kitu ambacho unafanya extraordinary more than another somebody, kuliko hata mtu mwingine. Hiyo ndio talent. Sasa hicho unachoweza kufanya extraordinary, kifanye hasa. So kama kuna mtu ana hiyo talent ya huko kwenye department yetu kufanya, fanya. Fanya, usikate tamaa. Nidhamu ni kitu kizuri sana. Jitume, kuwa na nidhamu. Accept challenge. Pia hicho ndio kitu kigumu kwa watu wengi. Pokea changamoto. Hichi kitu kinaenda vibaya, fuatilia, fanya analysis zako. Kama kweli kinaenda vibaya, kipush, kirekebishe. Kama unahisi si kweli hakiendi vibaya, basi lakini jaribu kukiboresha maradufu. Usikate tamaa.
Na labda kwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu, wachezaji ambao wanacheza ligi yoyote vile, hasa kwenye swala la injury wamekuwa wanapata changamoto sana. Labda unawaambia kitu gani wafanye ili mwisho wa siku wasio wanapata injury ambazo wakati mwingine sio za ulazima sana, kwa ujumla wachezaji kuanzia level ya chini mpaka wanaocheza katika level ya juu kabisa?
Kuna kitu kinaitwa injury prevention, yani ni uzuiaji wa watu kupata injuries. Training zinafanyika. Wachezaji ni hawana elimu ya kuhusu miili yao. Cha kuwashauri kama wanaweza kutafuta wataalamu wa kwao binafsi wa kuwafanyisha hayo mazoezi ya uzuiaji wa injury is better. Kuwa fit haimaanishi wewe huwezi kupata injury. Hapana. Lakini kuna training, mimi nafanya kazi na enka tu. Enka, yani na work na enka tu ya mguu. Then na training ambazo na work na joint tu. Tu basi. Na training ambazo nafanya kazi na nyonga tu. Sio, naelewa. Why unafanya hizo? Hizo ndo training za kumfanya mtu aepukane na injuries. So any circumstance ambayo atatokea nayo, yani crash yoyote ile, kwa sababu ulishafanya kazi na hizo sehemu zote, ni rahisi kufanya nini? Hata kama atapata injury, lakini ni siku moja ya pili atakuwa amerudi. Lakini kama mfanye hizo training, maana yake ni rahisi akikutana na mshtuko wote mkubwa ni kukaa muda mrefu zaidi. Sio sprinting, sio nini, training kabisa. Watu wanaingia gym, they do mazoezi, au kama sio gym inaweza kaandaliwa tu kwenye pitch, same ni jinsi gani ya coach tunajua kufanya.
Training za kumuondoa mtu kwenye mazingira ambayo atamfanya apate injury. Cha pili, fatigue. Kama hapati time zaidi nzuri ya kupumzika, hiyo pia ni changamoto. Fatigue kitu kibaya sana kwa mchezaji, kwa sababu muscles zinakuwa kwenye level ambayo imeshachoka au bones, mifupa inahitaji kurelax. Kwa hiyo cha kumshauri atumie sana ice recovery, akae sana kwenye barafu. Na cha mwisho ni chakula, nutritions. Ni kitu muhimu pia. Timu nyingi kidogo naona kama ni ngumu. Sisi tunakula. Yeah. Ila hatufuati nutritions, athlete nutritions. Kuna athlete nutritions, wana michezo chakula chao. Yaani chakula, kuna vyakula bora, chakula bora, alafu kuna chakula cha wana michezo. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kama chakula kikiwa kuna chakula cha wana michezo na kinafuatwa hiyo diet, watazuia sana injury. That's the most things. Training, fatigue, pumzika, resting na nutrition, chakula.
Kwenye ligi yetu unafikiri ni kitu gani ambacho kikiongezeka itaongeza ubora kwa wachezaji kwa ujumla, yani kwa timu nzima ambayo inashiriki mchezo wa mpira wa miguu? Unafikiri kitu gani ambacho kwa ujumla kikiongezeka kutakuwa kuna impact kubwa sana kwa wachezaji na kwa wote ambao mnashiriki mpira wa miguu?
Facility. Kwanza kuna equipment, kwanza kwenye team vifaa zikipatikana, elimu nayo pia ikiwa kubwa, mfano timu zetu zikiwa zinaweza kutumia GPS, ni rahisi watu kujua fitness levels, kilometers covered and everything. So itapunguza maneno maneno ya labda player na viongozi kwamba kwa nini huyu hachezi, kwa nini huyu hivi, kwa sababu kutakuwa kuna database. Kwa nini Muiru anacheza, mtu mwingine hachezi? Unamwambia okay, huyu hachezi kwenye hizi mechi kwa sababu afikii average ya percentage ambayo sisi tunaitaka kwenye training, na database zake ni hizi hapa. Siku zote alizo train amefikia average 20, asilimia 30, na sisi tunahitaji mtu awe tena 45, then yeye hakufika hiyo level, so that why don't play. Na hata rahisi kwa kocha mkuu kuja kuniuliza kwamba ni nani unahisi anaweza kufaa kucheza kwenye mechi, unamwambia na tayari kuna database. Mechi ikiisha pia na database zote, nani kakava kilomita nyingi, nani hajakimbia vile ipasavyo, kwa sababu players kila positions ina kilomita covered, kwamba huyu anahitajika asipungue akimbie sio chini ya kilomita hizi. Kwa hiyo na kama kila mtu anakuwa na kifaa chake, ni rahisi kujua kwamba fulani amekimbia kilomita fulani. Kwa hiyo kama hakureach, maana yake tunajua alikuwa mvivu uwanjani, hakureach hizo kilomita ambazo sisi tulikuwa tunafanya tunazihitaji. Ukitoa hizo masuala hizo equipment zingine pia facility kwenye transportations. Mimi nalia kwenye transportation. Kukiwa kuna uwezo wa kutravel kutoka Kagera mpaka Dar es Salaam kwa masaa 2, 3 au 4, tutashinda hata 5, kutoka Kagera mpaka Dar es Salaam kwa masaa 5 badala ya siku 2. Bro, ligi itazidi kukua. Yaani kwa sababu kutakuwa kuna kitu ambacho kinatufanya tuwahi kufika. Fatigue itatengenezwa, watu watacheza ligi, wachezaji watakuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Pia hotels, wachezaji wakiwa wanawekwa kwenye sehemu za kulala nzuri, kumuondolea zile stress. Camp nzuri, camp ina good gym, sijui kuna masauna, kuna swimming pools. Yani everything is there. Mchezaji hapati tabu, yani kila kitu atakachokihitaji kuwa pale, kuifanya mental yake ili relax. Mwisho ndo is money. Money nayo pia tunaenda kuzuri, lakini it's not bad, it's not bad. Kama mpaka hizi timu za middle team zinaweza kumlipa mtu milioni, mchezaji milioni 4, 5. Tunasogea, tunasogea. Zitafika hiyo nyakati nao watakuwa wanaweza kulipa mtu milioni 8 kama hizo timu kweli, hizo giant team kama kweli zimefikia kwenye hatua ya kumlipa mchezaji dola 10,000 per month, we go. Milioni 23 kaka, kwenye ligi yetu kumlipa mtu kwa mwezi sio jambo dogo. Kama kweli wanalipa hizo hela, hizo milioni 17, sijui 15, kweli kama zinalipwa kweli, tunakuwa wakiongeza hivyo facilities hizo kwenye hizo sehemu mbili, transportations and hizo staff zingine labda za hotels, basic needs zikiongezwa na kwenye equipment pia, clubs zijitahidi sana kuingia contract na makampuni ili wasinunue equipment, iwe easy kuzipata hizo equipment. Kuingia na makampuni ambayo yanatumia hivyo vifaa ni rahisi kukurahisishia wewe kuvipata hivyo vifaa kwa bei rahisi na ni vingi na kwa wakati.
Kuna kitu kimoja ambacho wakati mwingine hasa mchezaji anapokuwa injury wanasema bwana kalogwa huyo, sijui vipi na vipi. Kwanza unaamini kuna wakati wachezaji hawa badala ya injury ya kawaida wanakuwa wanalogwa kweli?
Analogo ile apata injury.
Unaamini kwanza analogwa ili apate injury, na wakati mwingine hizi injury zinatokea kweli kwa kulogwa au ni ile tu mambo ya uwanjani kawaida?
Alisimama peke yake akapata injury. Ana hapo ndo tutasema amerogwa. Yaani alikuwa amesimama tu afu tukaona mguu umevunjika. Huyo tutasema kweli amerogwa. Kama alienda alikutana contact na mtu. Sasa sijaelewa amerogwaje. It's football. Injuries tu zinapatikana. Hizo circumstances za kusema kwamba eti watu wanarogwa. Kama alisimama tu peke yake alafu tukaona mguu umevunjika, kweli tunaweza tukajiuliza why. Tukaanza kufikiria nje ya box zaidi. Lakini kama tunaona kweli yule alienda pale, Meshaki aligongana na fullback labda wa Azam. Si tuliona pale imegongwa tukaona, au alichezewa alafu yule katumia kainua meno tumemuona amemkanyaga kwenye ugoko tumeona, au kamkanyaga kwenye enka tumeona. Sasa hapo ulikuwa umerogwaje? Hapana, hapana. Hivyo vitu kwetu sisi.
Kuna msemo mwingine kwamba wakati mwingine mchezaji anaperform uwanjani, watu wanasema yule jana alikuwa ameenda kutoka na dada fulani hivi na vile, ndio maana performance yake ipo hivyo. Hebu tuambie ukweli, hicho kitu ni kipo au ni watu wanasema tu kwamba kitu ambacho hawana uhakika nacho?
Player kwanza ni human being, tusahau. Tunawatreat kama vile ni Robocop. Kwamba player haruhusiwi kufanya yoyote. Hapana, hapana, hapana. Anaruhusiwa kufanya. Sometimes hata sisi darasani tuliambiwa kuna mchezaji, unajua imani, anakwambia mimi nikilala na mwanamke ndio I score the goal. Kama na kweli anafungaga, leave that. Mwache. Mwache. Kama kweli na mnamuona kweli akija kwenye mechi anafunga, mwache. Kama ndo imani yake inamjia hivi, mwache. Tunawaruhusu wachezaji wafanye. Sio match. Kuna unamuelekeza ni namna gani ya kufanya, ni jinsi gani ya kufanya timetable, na ukishafanya nini ule, ni training gani ufanye, unamuelekeza. So anakuwa pale ni binadamu. Huwezi kuwaweka watu kama hapa sasa tumekaa ligi tangu imeanza mwezi wa 8. Sasa ni December. Bro, seriously? Binadamu tu, mtu anakula, anafanya mazoezi kila siku, mishipa yake ya damu inapitisha damu vizuri so much. Kweli unamweka mtu miezi 6 7. Okay, kweli hiyo hapana.
Lakini ni kweli wakati mwingine kama anazidisha hiyo inaweza kumsababishia labda sio vizuri akiwa uwanjani.
Cause sana sio kidogo. Kama anaizidisha too much, hiyo ni ukweli. Lazima itamletea tu matatizo. Lazima, lazima, lazima.
Na labda una kitu chochote cha kumalizia cha kuweza kuzungumza hasa katika soka letu la Tanzania na kwa wachezaji kwa ujumla?
Kama wachezaji kama wanaweza, ushauri wangu wange watafute watu ambao wanaweza kufanya nao private training. It's good. Ita push performance yao na kuzuia hivi hizo kama hizo injuries. Kitu ambacho watu hawaelewi, it's okay, mtu anaweza kawa na kipaji, lakini kipaji peke yake hakitosha. Unahitaji kufanya kitu cha ziada. Unajua watu wanahisi kama vile De Bruyne it's not coming to. Haiji tu eti kwamba De Bruyne aliamka leo akalala akasema jana nilikuwa nasema Leeds United pale nitaenda nipige pasi fulani. No, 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 no. It's not coming like that. It's coming from the training, kutoka mazoezini. So kama una wish kuwa kama somebody, mtu fulani, basi fanya hivyo. Na kama unafanya, chagua mtu sahihi. Kwa sababu pia na sisi tunarudia pale pale. Sio nini unaweza. Yaani mfano mimi ni Francis najijua, labda mimi nikiwa nacheza Mungu amenijalia kasi na nguvu. Naenda kumtafuta striker kama Suarez. Yaani unatafuta au unamwangalia Griezmann. Ukiuliza role model wako nani? Griezmann, nani? Neymar. Serious Neymar, yani unaona kabisa wewe mali ndugu yangu umetitu kurwa ikai mguuni, unataka uwe kama Neymar. Kwa kesho utataka ufanye vitu kama vile Neymar ulivyoona kwenye TV. Kwa quality yako inaonekana ndogo sana kwa sababu hukumchagua mtu sahihi. Kwa hiyo tafuta nilivyo mimi, alafu nitafute mtu ambaye okay, mimi nimwangalie sana Lukaku. Hivyo unajua, kwa sababu unajua ndio aina yangu, speed, nguvu, ndio yuko hivyo. Sijui mimi nimwangalie kama Aguero, speed, nguvu. Yani unajua hiyo type ya hao ma striker Falcao, yani unaona okay, hawa ndio watu ambao mimi naweza nikawaangalia na nikajifunza kitu. Lakini kumwangalia striker fulani kesho nisuke kama Haaland kwa sababu mbadilisha type, is not my type, is not my football.
Itakufanya uonekane sio mchezaji mzuri, maana unataka mali ije uweke kifuani, da kati kifuani wewe mali ikae itasogea kule. Sijui ni mpige mtu chenga mali itatoka tena pale. Chama anafinyaga kwenye box. Na utataka ufanye kama yeye, no, no, no. Find the somebody that ambaye atakuinspire na atakupa nguvu ya kufanya hicho kitu kwenye level kubwa zaidi.